Naam, ni takriban kilomita 200 kutoka jijini Tanga mpaka kuweza kufika katika kijiji hichi cha Sunga, kata ya Mtae, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga, kuja kufahamu mengi baada ya tukio la siku ya jana ambao ameweza kulipata kupitia Thinkers TV kuhusiana na kijana yule ambaye ameweza kufariki akitokea katika chuo cha utumishi na kuweza kupata taarifa kutoka kwa kamanda wa jiji la Tanga. Kwa hiyo tumeweza kufika kijijini huku hakuweza kupata mawili matatu kutoka kwa ndugu, jamaa, marafiki pamoja na wazazi, ni kwa jinsi gani ambavyo wameweza kupokea tukio hili, lakini pia tutaweza kufika kuweza kujionea jinsi mazishi ambayo kufanyika pamoja pia na kuweza kufika katika sehemu ambayo ameweza kulazwa kijana huyu. Tutaweza kufahamu mengi. Hii ni Thinkers TV na Thinkers Update. Mimi ni Chris Kiondo kutoka Thinkers TV.
Ni baba wa marehemu, jina langu ni Ali Daudi. Ya familia kuna baadhi ya wengine hata ukiongea naye kichwa kinakuwa kama mawenge kufuatana na jinsi walivyopata pigo hilo la kwa ghafla la mdogo wao. Mpaka sasa hivi vichwa havijakaa vizuri kama inavyotakikana kufuatana na hili pigo, manake ni zito na ni kali. Sisi kama familia tulipata huzuni na machungu, lakini katika hayo yote ni kitu ambacho kimeshatekelezeka. Ni vigumu kumrejesha huyu ambaye ameshakufa. Sasa hivi tunasikiliza serikali kwamba itachukua hatua gani mpaka sasa kufuatana na jinsi ilivyo. Ndoto hizo zitakuwa zimefifia kwa sababu nilitaka mimi asome ili amudu wajukuu zangu, awasomeshe, awalee vizuri, angalau kama ana nafasi nzuri, mimi na mama yake vile vile atuangalie. Lakini sasa amekomeshea hivyo Sheikh Hamadun.
Mimi jina langu Asha Omari Shemiagi Shemiagi.
Kwa kuwa sijajua sawasawa kwamba tokeo nani tatizo hili limetokana na nini, sijachambua vizuri ili niweze kuikanya familia yangu iliyobaki kwamba mkifanya hivi vitakuwa mnapotea kihivi, aidha kwenye wajukuu sasa. Lakini kwa kuwa serikali imeshaingilia kati haya masuala na inaendelea kuyapekua, watakaponipa jawabu la kujua kwamba ni kitu gani kilichosababisha mwanangu auawe, basi nitakuwa na ufumbuzi wa kuweza kupata somo la kuifundisha familia yangu.
Kwa mimi nilitegemea mwanangu akimaliza shule nitakuwa safi, maana yake hapa napata tabu kwa ajili yake na babake mzee, lakini anampatia tabu. Tukio hili nimelipokea wakati nikipigiwa simu kuwa mkuu amemwona Athumani Ali amepigwa visu. Tarajio yangu mimi nilitarajia mwanangu matarajio akiwa mazuri, kesho kutwa si angemaliza kisha akaingia digrii. Sasa hapo nikasema mwanangu akimaliza tutaishi vizuri na wanangu na wajukuu zangu. Wala hakunitambulisha mwanangu. Kwa hiyo mimi nasema sijui kwake ana nini, ana mtu huko nani huko Tanga. Manake juzi akija hapa tena kanipigia simu, niko Lukozi, mama hapo ulipo nitapata 10,000. Nikamwambia mwanangu kasema hapa mahala ninapo tena nikienda kaniambia kweli. Namwambia mwanangu sasa ulale nani, ulale Lukozi kwa ajili ya 10,000, njoo mwanangu nitakugea, manake babake yuko kwenye ulinzi. Akija hapa kaniambia naumwa kweli. Kesho baba kampeleka pale nani kupima, kaambiwa na vidonda vya tumbo. Mimi mwenyewe hapa naumwa, kaniambia mama nigee hii dawa, lakini mimi nigee nipe original, nikifika kule nikamgea. Mara ya mwisho sijaonana na Athumani tena, kuonana mimi kusikia simu kwa mwanangu amekutwa amepigwa visu.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Musa Sadiki Mkuna Sheshunda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nadhani ndugu yangu Asmani Ali Daudi nilimpenda zaidi, lakini Mungu naona yeye amezidi kuwa kumpenda zaidi. Juzi kati, nadhani wiki iliyopita, ndani ya siku 9 zilizoisha, alikuja huyu bwana kwa ajili ya kutuona sisi wana familia na kuchukua hela ya posho kidogo, na nadhani nilitoa nikampatia. Mwisho wa siku bwana mdogo akasafiri akaondoka zake. Juzi kuamkia jana nilikuwa niko kazini nikafuatwa, kaambiwa bwana akaondoka. Sikuamini na mpaka sasa sijaamini, yani naona niko ndotoni. Lakini namshukuru Sana Mwenyezi Mungu. Mimi kaka yake kama kaka yake nikimbia wakati niko form 3. Yule bwana kaambia, ndugu yangu, angalia hii hali tuliokuwa nayo katika maisha, fanye kitu kinacho swing ni vitu vyako wakati mmoja. Angalia wakati uliokuwa nao, wakati uliopita na wakati ujao. Wakati uliokuwa nao ni mgumu sana. Pambana ndugu yangu, sio kawa kama mimi ndugu yako. Ndugu yangu kwa kweli hakuwa na hiana, na nadhani hata mimi yuko na mwanangu hapo, alikuwa anampigia jitihada sana ya kusoma yule bwana. Nadhani hata mwanangu nahisi ndoto zake zinaweza zikapotea, maana babake tayari ndoto zake tayari zimeshaisha nadhani. Mimi sina la ziada. Ndugu yangu nimekuja kumpumzisha hapo pembeni na uchungu mkubwa sana, anashindwa hata kuongea, ndio maana hata anatetemeka jinsi ninavyoongea.
Jina naitwa Fatuma Sadiki Mkuna. Kwa marehemu ni dada yake, akitoka mimi ndio anaingia Cheka. Baada ya kupokea msiba, kwa kweli nilisikitika sana, roho iliniuma sana kwa sababu mdogo wangu hakuna ambaye alikuwa amemtegemea kama mdogo wangu. Mdogo wangu tulikuwa tukikaa mimi na yeye tukiongea ya kwetu tunamaliza ya kwetu, lakini leo hii napokea msiba, naambia mdogo wako amefariki. Kwa kweli roho iliniuma sana, nilisikitika sana, lakini basi nikamkabidhi Mwenyezi Mungu, akasema kazi ya Mola haina makosa, leo kwake kesho kwangu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mimi naitwa Ramadhani Muhudi Mkuna, ni ndugu marehemu, ni mtoto wa babangu mdogo. Kusema kweli nimepokea kwa majonzi makubwa sana kwa sababu yani inauma kwa sababu najua mtu uko shuleni hapo natoa taarifa nyingine nachanganya. Kusema kweli imeumiza kwa sababu ni kijana ambaye alikuwa hana matukio ya ajabu ajabu, alafu ni kwamba ni kijana ambaye alikuwa na bidii ya shule na ikizingatiwa katika watoto huyu mzee au katika family kidogo alikuwa na mwelekeo wa kupenda elimu.
Naam, na hapa ndipo alipopumzishwa kijana Athumani Ali Daudi ambaye tukio ambalo limetokea kule jijini Tanga, na huku tumekuja mpaka kijijini kwao ambapo ameweza kuzaliwa, ni kijiji cha Kwasunga, tarafa Mtae, wilaya ya Lushoto. Kwa tumefika huku kuja kuzungumza ndugu jamaa na marafiki kuweza kufahamu yale jinsi gani ambavyo wameweza kupokea tukio hili. Na hapa kama unavyoona ndo sehemu ambapo ameweza kupumzishwa kijana huyu akiwa na takriban miaka 25 tu. Ni kijana mdogo, lakini tunaweza kusema kwamba ndoto zake zimeishia njiani. Hivyo basi sisi pia tunalo somo pia kutoka kwake. Mimi sina la ziada. Mimi ni Chris Kiondo kutoka Thinkers TV, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama kengele kuweza kupata notifications kwa yale yote ambayo yanaendelea kutokea kupitia Thinkers TV.